Okay.
Akasema ni sawa, hamna shida. Hakukataa. Akaenda. Akamwambia sasa itabidi niende na mtoto
Mhm.
ili akamsalimie baba yake.
Mm.
Akamwambia sawa.
Mhm.
Pale ndani ameondoka, hamna unga,
Mm.
hamna mafuta ya kula, hamna mafuta taa, hamna unga, kila kitu
Mm. Hakuna mahitaji.
Kamwambia sawa. Kaacha tu hela ya siku ile ya kula pale.
Mm.
Tuko niko mwenyewe, niko huyo dada anakuja wakati mwingine, huyu mwingine anakuja, tunalala, anaondoka asubuhi. Na yeye kazi ni hizo hizo za kujiuza.
Mm.
Ajiuze huko ndo aje apike, ajiuze huko ndo aje apike.
Mm.
Mara kidogo akaondoka. Kweli mimi nilikuwa na rafiki yangu binafsi ambaye kweli alikuwa ni wa hapo hapo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo yule kaka akawa amekuja pale, alikasema huyu dadako kashaondoka. Sasa unafanya fanyaje? Nikamwambia kweli hapa nilipo sina hata 50 inayoitwa 50 hapo ndani, na hamna chumvi, hamna sukari, hamna unga, hamna mchele, hamna kila kitu.
Mhm. Kitu. Mm.
Akaniambia sasa inakuaje? Nikamwambia sasa nikwambie kitu, tufanye hivi, mimi nataka nikaangalie ile kazi.
Mm.
Akaniambia hebu ngoja kwanza, usiende kuangalia nini ile kazi, subiri kwanza. Nikamwambia nisubiri, alafu mimi hapa ndani nitafanyaje? Kumbuka hapo ndo ameshaondoka hivyo, sijui kwamba anakuja saa ngapi au anarudi lini.
Mm. Yeah.
Kakaa.
Mhm.
Basi ndo hapo sasa nikajifunza sasa, kumbe kuna kukaa na rafiki.
Mm.
Kumbe kuna kufanya hivi. Basi baada ya ile wiki kabla ya wiki kuisha, mimi nikaenda nikawa nakaa na yule kaka sasa.
Mm.
Kwa hiyo pale huyo kaka mwingine tofauti na yule wa bucha.
Yupi? Okay.
Nikawa nimeenda kule, kaniambia njoo sasa tukae.
Mm.
Nikamwambia mimi siwezi kuja kukaa kwako.
Mm.
Labda nije tu na kurudi.
Yeah.
Tunapiga mastori tunarudi. Story ikawa story kweli.
Mm. Yeah.
Mara mwisho wa siku, hiyo siku imepita, siku ya pili, ndani ya kama siku mbili tatu hivi, nikaona nimebadilika.
Mm.
Mbona kama kuna kubadilika hapa?
Umebadilika wewe au yeye?
Mimi nimebadilika sasa, sijui ni ujauzito ndio ulipanda, ulikuwepo, mimi sijui.
Mm. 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 Mhm.
Basi
Mliingia kwenye mahusiano?
tuliingia kwenye mahusiano.
Okay.
Maana tulikuwepo na mahusiano, sio kwamba niliingia, tulikuwepo kwenye mahusiano, ila wakati wa kukutana ndo ulikuwa sio.
No. Sawa sawa. Mm. Sawa.
Maana yule dada alikuwa bado yuko amenibana.
Mm. Okay.
Kwa hiyo alivyoondoka sasa ndo tukawa tumepata na hivi tena ndani hakukuwa na kitu.
Mm.
Nikashawishika na kitu kidogo.
Sawa.
Ukichanganya na zile stress za kutukanwa, kufanyiwa nini, kufanyiwa nini,
Mm.
basi siku hiyo akaja dada yake mdogo wake kabisa wa mwisho ambaye nimemwacha huku kwao.
Mm.
Alivyokuja yule dada akaja akaniambia nakuja. Kampigia dada yake yuko Watamu, akaniuliza vipi mama fulani yuko hapo?
Mm.
Akaniambia, nikamwambia hapana hayuko, hebu mpigie simu atakuwa yuko Watamu.
Mm. Yeah.
Akaniambia sawa. Akampigia simu akamwambia unakuja kwangu, mbona hukunipa taarifa kwamba unakuja kwangu? Akamwambia hivi, nikija kwako wewe ni dadangu, nikija kwako mpaka nitoe taarifa kwamba nakuja? Akamwambia ndio hivyo, nimeshakwambia na siko nyumbani, utakutana na huyo malaya mwenzako huko nyumbani.
Mm. Mm.
Dada tu hakusita,
Mhm.
akaja.
Yeah.
Akaja moja kwa moja, maana alikuwa anapafahamu.
Mm.
Akaja akafika pale ndani. Na siku hizo tatu amekuja amefika pale, nikamwambia sasa anti, kwa kweli hapa dada hamna kitu.
Mm. Mm. Aha.
Basi nikamwambia hamna kitu hata hichi kimoja.
Mm. Mm.
Sioni cha kukupikia sasa hapa.
Yeah.
Nakupikia nini? Hamna. Akaniambia kwa hiyo inakuwaje?
Mm. Mhm.
Ulikuwa unaishije?
Mm.
Nikamwambia ndo hivyo. Mimi nikilala, maana alivyoondoka nilikaa siku ya kwanza, siku ya pili sikuwa nimemwambia mtu wala yule rafiki yangu sikumwambia.
Mm.
Huyu mwingine nilimblock, maana sasa mtu hayupo, hajakuachia maagizo yoyote, utaenda kuchukua nyama za watu?
Huwezi.
Huwezi. Basi huyo nikanyamaza. Akaja akaniambia sasa tunafanyaje?
Mm.
Chukua hii hapa 500, nenda kanunue unga, kanunue mafuta, mafuta taa, mafuta mboga, uje tufanyeje? Utafute na mboga tupike.
Mm.
Nikamwambia sawa. Nikaenda kweli nikachukua vitu hivyo, tukaja tukapika. Ndo nikaanza sasa kumpa mchongo wa pale.
Yeah.
Akaniambia hivi, huyu dada ana akili nzuri, anakuacha hapa na alikataa kabisa usifanye kazi, atakuwa ni nini hiyo anafanya?
Mm. Mm. Mhm.
Basi kama mtu ameamua hivi, si angempigia dada yake simu kwamba atume hata yeye nauli kule alipo ili ufanyeje, ili uondoke.
Yeah. Mm. Mm.
Nikamwambia ndio hivyo aliamua.
Mhm.
Kwa hiyo haina budi kuyapokea yote.
Joto. Mm.
Tumekaa pale, kila nikila chakula hivi nahisi kufanyeje, natapika.
Yeah.
Nikila chakula kishuka tumboni natapika.
Mm.
Akaniuliza uko vizuri? Nikamwambia yeye niko vizuri, labda itakuwa ni Ni malaria, maana sielewi, sijui.
Mm. Mm.
Akaniambia labda ni malaria. Akaniambia hapana. Je, ni hauko vizuri?
Mm.
Nikamwambia kweli niko vizuri. Akaniambia ukweli? Nikamwambia eh. Usoni nimeshabadilika.
Mhm.
Nimekuwa na vile vipele, vipele vimetapakaa humu kote, vimetapakaa.
Mm. Mm.
Nimekuwa mweusi, maana hali ya hewa kule ilinipenda nikawa mweupe.
Okay.
Nikawa mweusi ghafla. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda nakuwa nabadilika, nakuwa mweusi.
Yeah. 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 Mhm.
Ni nini? Nikamwambia mimi sijui. Natapika, kila ninachokula natapika, kila ninachokula natapika. Nikasema hapa hapana.
Mm.
Akaniambia uko vizuri? Nikamwambia ndio. Akaniambia hebu nenda dukani. Nenda mwambie yule dada pale dukani akupe kipimo cha ujauzito.
Mm. Mm. Mhm.
Kaenda nikachukua, kanipa hela dada wenyewe.
Mm.
Kaenda. Fika pale nikachukua kipimo.
Yeah.
Nikaja akaniambia kojoa. Nikaenda nikakojoa, akaleta huo mkojo.
Mm.
Kupima hivi, yani haiku stop.
Mm.
Ikagota pale vup.
Mm.
Akasema hauko sawa, hauko sawa. Cha kufanya?
Mm.
Nikamwambia sasa, sijui nitafanyaje.
Mm.
Akaniambia nikwambie kitu.
Mm.
Kwa yule dada atakuua.
Mm.
Nikamwambia niue kwa sababu gani? Chanzo ni nani?
Mm.
Si ni yeye? Aniue kwa sababu gani?
Mm.
Sasa kama ukisikia sasa ugomvi wa nchi hizo mbili tofauti ni leo.
Mm. Mhm.
Amvutia waya. Halo. Na kuhitaji mara moja, kama sio leo ni kesho. Naomba uje, kuna jambo limejitokeza hapa ambalo haliwezi kufanyaje?
Mm.
Siwezi kulitatua mimi mwenyewe.
Mm.
Akamwambia kutoka kwa nani hilo jambo? Akamwambia wewe njoo na kuomba. Niko chini ya miguu yako, naomba ufanyeje?
Mm. Mm.
Ufike. Hata kama utafika saa ngapi, naomba uwe umeshafika.
Mm.
Basi. Kule ametoka kule akajua kabisa ni mimi.
Mm.
Alipofika njiani unajua ndugu ni ndugu tu.
Mm.
Wewe anaweza akakuonyesha kwamba hajamwambia, lakini kumbe wanafanyaje?
Mm.
Amemwambia. Maana sio muda wote utakaa na mtu hivi akipigiwa simu wewe unaona.
Mm.
Basi akawa amemwambia dada amekuja ameuvuta mdomo uko hapa.
Mm.
Na hivi ni mweupe amekuwa mpaka mwekundu.
Yeah.
Kafika ndani nilivyomuona kwanza hivi na mimi nikauvuta. Sasa si ile hasira ya mimba.
Mm.
Nikauvuta tukawa wote sawa.
Mm.
Akaa akaniuliza, una shida gani?
Mm.
Nikamwambia wewe umeniona nina shida gani?
Mhm.
Mbona uko hivyo? Nikamwambia wewe umeniona niko na rangi gani labda kwa mfano? Akaniambia, mbona umekuwa na majibu ya ajabu hivyo? Nikamwambia ni kweli. Sina majibu ya ajabu, ila kwa wewe kwa sababu umeona nina majibu ya ajabu, ndio na majibu ya ajabu.
Mm.
Hebu niambie ulichokuwa unataka kuniambia.
Mm.
Mdogo wake amekaa pale kitandani.
Mm.
Basi mdogo wake akamwambia njoo kae.
Mm.
Akakaa. Alivyokaa akaelezewa vizuri, akaelezewa vizuri, akaelezewa, akaambiwa jamani, huyu mtoto hapa ana ujauzito. Lakini sasa sio wakati wa kumsokoa sokoa, sio wakati wa kumpelekesha pelekesha vile ulivyokuwa unafanyaje, unampelekesha, maana huenda ikawa chanzo ikawa ni wewe.
Mm.
Maana nimekuja hapa hakukuwa na kitu hata hichi.
Kimoja.
Ulitegemea mtoto watu wafanyeje?
Mm.
Ulitegemea aende wapi kama sio wewe kumuuza?
Mm.
Akakataa. Akasema mimi sijamuuza. Kwanza nimwachie hapa mchele. Nikamwambia wewe dada, wewe muogope Mungu. Tena muogope Mungu mara saba.
Mm. Mm.
Tena hata hauna aibu. Uliondoka ukabeba mtoto wako. Ulichokiacha hapa ndani ni maji ya kunywa pale kwenye ndoo niliyoteka asubuhi.
Mm. Yeah.
Ehe, hivyo vitu ulivyoniachia ni viko wapi? Akasema nilimwachia vitu. Nilimwachia mchele, sijui nini, sijui nini. Nikamwambia naondoka nitarudi.
Mm.
Nikamwambia sawa. Sasa amekwambia hivyo ni ndugu yako, unaweza ukaamini, unaweza usiamini. Akamwambia mimi dadangu siwezi nikamwamini kwa sababu tunamjua tabia yake ilivyo, ana roho mbaya.
Mm. Yeah.
Akamwambia kumbe mnamtambua, sawa. Basi mimi ninachotaka kuanzia sasa hivi wewe si upo.
Mm.
Maana najua kabisa hapa kuna manyanyaso yatakayofanyaje, yatakayojitokeza.
Mm.
Kabla ya hayo manyanyaso kutokea, naomba nini?
Eh, okay. Mm.
Naomba unipatie nini?
Yeah.
Anipatie pesa yangu mimi nifanyeje?
Mhm.
Niondoke.
Mm.
Sitaki kuyangoja manyanyaso.
Yeah.
Sitaki kungoja mateso. Naomba hela yangu niondoke dada.
Mhm.
Kakataa.
Mm.
Kanyamaza. Hela ina maana ulikuwa unakula mavi hapa ndani, sijui nini na nini. Kaongea kwa kashfa. Kaambia sawa, hamna shida.
Mm. Mm.
Akampigia mwanaume kule amrushie mtoto kwenye gari ili afanyeje? Asafirishwe aje ampokee huku, maana alikuja mwenyewe.
Mm.
Basi mtoto akarushwa kwenye gari, akasafirishwa kwenye gari, akaja akafika mahali pale, akampokea, ndo sasa akarudi ili apige plani ya kuondoa vitu pale ili asilipie kodi ya mwezi unaofuata.
Yeah. Mm. Okay.
Basi alokupa mimba nani?
Mhm.
Yaani kama sio huyo muuza nyama, nakwambia hivi utanitambua.
Eh. Eh. Kwa hiyo alitaka yeye muuza nyama.
Mimba sio ya muuza nyama.
Mm.
Na sikuwa namfanyaje? Namtaka. Kwa hiyo mimba ni ya nani? Nikamwambia ni kaka mmoja hivi anakaa hapo ni Mjaluo.
Mm. Mm.
Nikamwambia, ho, Mjaluo, sisi hatutakagi Wajaluo huku kwetu.
Yeah.
Nikamwambia kwa hiyo ulivyokuwa umeniacha hapa ukategemea kwamba nitaenda kutembea na yule baba muuza nyama. Nikamwambia mimi kwa kweli hapa hapana.
Hapana. Mm.
Nikapelekwa. Twende, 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 unajua niacheni.
Kwa wakakupeleka kwa Mjaluo?
Kwa huyo kaka.
Yeah.
Nimefika mahali pale. Kaka tu yuko hapo na ndugu zake.
Mm.
Akatoka. Karibuni, asante. Kuangalia pembeni akanikuta.
Mm.
Kuna shida je? Nikamwambia yeye kuna shida.
Mm.
Dada zangu wamekuja kuna niliu kusema kwamba yani wamekuja kukuuliza ni kweli mimba ni ya kwako.
Mm. Yeah.
Akasema hilo tu halina shida, mimba ni ya kwangu dada.
Yeah.
Kumbe ni wewe? Nikamwambia yeye ni mimi. Nilikuwa nataka ni uhakika kwamba hiyo mimba ni ya nani?
Yeah.
Akamwambia sawa, mimba ni ya kwangu.
Mm.
Unaonaje dada nani kaka tukaitoe? Tukaitoe ili tuweze, ili tukaitoe kwanza, huyu bado ni mtoto mdogo sana.
Mm.
Tukaitoe.
Mm.
Yule kaka akasema huku kwa huku kwetu mila zetu hazifanyeje? Hazitoliwagi mimba.
Mm.
Damu yetu ikishaingia upande wa kwenu ni kwamba haitoki mpaka ilelewe mtoto azaliwe.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo utakuwa unamhatarisha mwenzako maisha.
Mm.
Hamna, haiwezekani. Kwanza mwanaume mwenyewe yupi? Unakaa kwa ndugu zako, sijui nini na nini. Akamwambia mimi sikai kwa ndugu zangu, ila ndugu zangu ndo wako kwangu.
Mm.
Mwenye chumba anayejulikana ni mimi.
Mm.
Kwa hiyo hicho kisikupe nini? Kisikupe shida.
Mm.
Muulize kama labda atakuwa hataki kuishi na mimi hapo sawa, lakini kama atataka kuishi na mimi, mnipe mzigo wangu mimi nifanyeje?
Mm.
Niulee.
Mm.
Hamna, hata wale utamuoaje? Kwanza mtu mwenyewe wewe sijui kinini, kikagarogosi, sijui karagosi.
Mm.
Akamwambia dada, naomba hebu msinitukane, naomba msinitolee kelele mnitolee kelele hapa.
Mm. Mm.
Akamwambia hamna, sio kelele, sijui nini na nini, tumeshachoka, sijui nini na nini. Basi kidogo wale ndugu akakasirika, ikabidi wawatoe kwa fujo.
Kufujo.
Ni fimbo huyo, ni fimbo huyo. Akaambiwa sasa wewe kakae pale, na tumtaki huyo, hatumtaki, akae huko huko.
Mm.
Akaniambia kwani una shida gani?
Mm.
Mimi naenda kuchukua nguo zako, fanyeje? Uje ukae huko.
Mm.
Wakati wa mateso amekutesa vya kutosha, uje ukae hapa.
Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Huko anasindikizwa na fimbo hao wadada, maana walikuwa huyo mdogo wake na huyo mdada mwingine ambaye ni yuko kama bouncer bouncer hivi ambaye ni rafiki yake.
Nani anasindikizwa na fimbo? Yeah. Mm.
Yule mwingine ambaye yuko pale nimemkuta pale akaniambia kuna chenye wanaongea hapa.
Mm.
Huyo hakuwepo. Na wala akasema mimi siwezi kuchangamana na hawa kwa sababu siwezi kuona mtoto wa mtu anateseka wakati na mimi mwenyewe nafanyaje na watoto.
Mm. Yeah.
Basi yeye hakuwepo hapo. Basi mdogo mtu akamuuliza, wewe umeshasema kwamba humtaki, unachomng'ang'aniza kwamba asiolewe na huyu kaka ni kitu gani wakati ulimwacha ndani akiwa hana chochote?
Mhm. Mm. Yeah.
Basi imetokea hiyo ni kama bahati mbaya, lakini usingestahili kumwambia kwamba mtoto wa watu aondoke.
Mhm. Yeah.
Je, akaenda akafia huku, mwenye shida ni wewe, maana ndio wewe unajulikana kwamba uko na nani, uko na huyu mtoto.
Mm. Yeah.
Nikamshuka, akanyamaza. Kunyamaza, wakaenda hivyo wanasindikizwa na fimbo hivyo. Mdogo mtu yuko huko nyuma kabisa, yani yuko kama vile hayuko.
Mm.
Wale ambao walikuwa na kielele cha kuongea ndo walisindikizwa na fimbo.
Okay.
Huyo mpaka wakapotelea kule. Mimi nimekaa pale nikamwambia, mimi siwezi kukaa hapa, kuna baridi. Ngoja nikafanyeje, nikachukue sweta.
Mm.
Akasema hapana, usiende kuchukua sweta, ngoja nikakupe sweta ufanyeje, uvae.
Yeah.
Usiende na wale wadada, maana ukienda na wale wadada watafanyeje?
Mm.
Wanaweza kukujeruhi barabarani kwa hizo hasira.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Akaingia ndani nikachukua sweta, kanipa, nikavaa, nikakaa hapo.
Mhm.
Kidogo dada yake akarudi, huyu mdogo wake sasa.
Mm.
Akarudi akaniambia, Jeni, hebu njoo. Nikamwambia sawa. Akaja akaniambia, ngombe kitu, hebu twende.
Mm. Mhm.
Huyo kaka akamwambia, a, usiondoke naye.
Mm.
Usiondoke naye kwa sababu utakapofika kule dadako ana hasira.
Mm.
Dadako kama ana hasira, ufanyeje? Mtamuumiza mtoto wa watu.
Yeah.
Akamwambia mimi niamini mimi.
Mm.
Tunaenda kama ni kumpa nguo zake atampa, alafu nitamleta mimi mwenyewe kwa miguu yangu.
Yeah. Yeah.
Basi tukaenda na yule dada, tumefika pale. Akasema umekuja? Nikamwambia yeye. Kumbe yule kaka yuko kwa huku nyuma amefanyaje?
Yeah.
Amekuja.
Mhm.
Basi akamwambia hamna shida, wewe kuwa na amani.
Yeah. Na amani. Mm.
Tukafika, katoa vitu nje.
Mm.
Yule anataka kuvibeba hivi, yule kaka anataka kuvibeba hivi. Mdogo mtu akasema hapana.
Mm.
Kama natoka huyu na mimi natoka.
Natoka. Mm.
Tutoke wote sasa.
Yeah.
Maana ulituacha na mimi nimekuja nikakuta sina hamna kitu.
Kitu. Mm.
Ina maana hata na mimi nitakuwa kwenye hilo grupu la kufanyaje, la kutelekezwa. Maana wewe ni ndugu yangu, umekuja hamna kitu ambacho kiko hapo ndani ulitegemea.
Yeah. Mm.
Akamwambia kwa nilikuomba uje?
Mm.
Sijakuomba uje. Hivyo basi, kama unataka kuondoka uondoke na huyo huyo msichana mkakaa huko mkaolewe pamoja.
Yeah.
Kaongea maneno machafu machafu pale, akamwambia hamna shida.
Mhm.
Akarudisha zile nguo ndani. Nikamwambia usingezirudisha, wewe unipe niondoke, lakini kitu ningemfanya huyo dada yako asingeamini.
Mm. Mm. Hasira hizo.
Nikamwambia kitu ningemfanya asingeamini.
Yeah.
Watamu napafahamu vizuri.
Yeah.
Mimi si mzaliwa wa huko, ila kitu ningemfanyia asingekaa sahau maisha yake.
Yeah. Mm. Mm.
Na kwanza asingekaa na msichana aina yoyote.
Yeah.
Kaniambia nikwambie kitu.
Mm.
Hebu fanyeje? Kuwa na roho ya uvumilivu.
Yeah.
Nikamwambia ni sawa dada, lakini inauma. Nikamwambia hamna shida.
Mm.
Akarudisha nguo ndani. Kuangalia kwenye begi hivi, kwanza akaniangalia, umevaa na hilo koti la huyo msenge, sijui nini na nini. Nikamwambia hebu dada, hebu niachie kwanza mkono. Niachie mkono wangu. Akaniachia, akaniambia unataka ufanyeje? Nikamwambia hebu niachie tu mkono wangu nikuambie.
Ah, samahani kidogo, ukiwa unazungumza hata kama yeye alitamka labda maneno fulani hivi makali,
Nimesahau. Basi.
usiyatumie, sababu kwenye kuedit kuna muda waga nasahau. Yaani unaona kama hapa, sasa waga na edit, lakini kuna muda sababu ni kaneno kadogo hapo katikati, naweza nikasahau kukakata.
Sawa.
Mm.
Basi.
Mhm.
Akaniachia mkono.
Yeah.
Kuniachia mkono. Nikafikiria sijui nikachukue kile kisu nimchome.
Mm.
Nikaona hapana, nitakuwa nina kesi pia.
Mhm. Mm.
Niko kwenye shida afu nitajiingiza kwenye shida ambayo sio.
Yeah.
Basi nikamwacha, hasira ikashuka.
Mm.
Nikakaa pale nikalia tu vya kutosha. Yule kaka watu akaondoka.
Mm.
Kabaki na yule dada.
Mhm.
Usiku tukalala paka kucha. Palipokucha usiku, asubuhi sasa tumeamka. Anaamka anataka kufanyaje? Aende zake Watamu.
Yeah.
Nikamwambia sawa, vitu vyako hivyo hapo.
Mm.
Ah, sawa. Kaniambia nenda kule sijui kule nanili ukachukue kule kwenye ile bucha kule ukachukue nyama. Nikamwambia kule siendi.
Mm.
Kama unataka kwenda kuchukua mboga nenda kachukue.
Mhm.
Nimesema uende, nikamwambia na mimi nimesema siendi.
Mm.
Kwa hiyo upike usipike utajua mwenyewe. Nikamwambia hamna shida.
Mm.
Kaamka huyo akaenda. Alivyorudi kanikuta niko hapo nimekaa, akanirushia kama vile umbwa.
Yeah.
Nikamwambia hii ndio staili gani? Kaniambia hebu pika chakula kwa watu wale. Amelala kitandani. Alivyozurusha hivi akajirusha naye kitandani.
Mm.
Nikamwambia ah, ndio hivyo. Sasa mimi chakula nilichokuwa nakipenda ni hiyo nyama, ugali sipendi.
Mm. Mm.
Nani nyama na wali.
Mm.
Akipika cabbage, aweke giligilani, aweke sijui hoho, kitunguu, yani mimi nasikia kufariki.
Mm. Mm. Mm.
Na hizo hizo ndo anaweka kwa sababu si wanajua kabisa sili ili nisile kabisa yani.
Yeah.
Basi utaenda kule huko kwa warako.
Okay.
Nimesema utaenda kule huko kwa bwanako. Maneno yakawa mengi.
Yeah. Mm.
Nikamwambia sawa, hamna shida, mbona hajanitenga?
Ndio.
Basi kukikosekana mboga pale, nikamwambia hebu nenda mwambie huyo warako akupe nyama.
Yeah.
Wewe si ndio unataka kula nyama? Eh, akupe hiyo nyama unayotaka. Aje ulete hapa upike ule. Usituletee mambo ya kinanili hapa.
Mhm.
Nikamwambia sawa, hamna shida.
Yeah.
Basi
Mhm.
tukakaa. Akanituma, sio alinituma wapi?
Yeah.
Sijui alikuwa amenituma nikalete ndizi.
Mm.
Matunda sasa baada ya kula. Nikaenda nikaleta ndizi. Ile nimeingia tu mlangoni hivi.
Yeah.
Nilipokelewa na kibao moja ya heshima.
Piga kibao. Mm.
Cha usoni wa! Akageuza na huku kwingine wa! Sikuweza kuvumilia.
Mm.
Kajua dada huyu amenigusa palipo pazuri.
Mm.
Kaingia kwenye beseni, kachukua kisu.
Mhm. Mm.
Nikamwambia sasa leo atakaye kuja kuamua hii kesi, kama sio Roho Mtakatifu ni Mungu, na kama sio Mungu ni Yesu.
Mm. Mm. Mm.
Kashika kisu. Nikasema nianze na yule, maana wako hao watatu, yuko mdogo wake, yuko huyo rafiki yake, alafu na mwenye nyumba.
Mhm. Mm. Watatu. Mm. Mm.
Sasa mimi nimesimama mlangoni.
Mm. Mm.
Alivyonipiga vile, akaruka akaenda kukaa kitandani, akijua mwenzake watafanyaje, watamsaidia.
Mm.
Si walikuwa wanaongea tu wanatiana mnanilii kama nani mapambio fulani.
Mm. Eh.
Basi nikachuka kile kisu, nikamwambia sasa na kuanza na wewe bonge, alafu ndo namalizia na huyo mwingine.
Mm.
Yule dada akaniambia mimi siko huko kabisa, yeye akajivua yule mdogo mtu sasa.
Mm.
Nikamwambia huko sipo kabisa.
Mm.
Hebu anza na unayeanza naye, lakini Huko mimi sipo. Nikaja nikamvuta yule dada, nikawa nimemshikilia hapa hivi tai. Nikamshika nikamvuta na kile kisu kiko mbele yake. Nikamwambia sasa uniambie ulichonipigia ni kitu gani? Ni kitu gani? La sivyo mimi nitaenda kuozea wapi? Magereza. Lakini wewe nitahakikisha umfanyeje? Umezika. Akaniambia naomba unisamee. Naomba unisamee, naomba unisamee Jeni. Sitaka nirudie tena. Sitaka nirudie tena. Lakini naomba unisamee. Akapiga magoti. Nikamwambia hapo hapo ulipopiga magoti na kupiga kisu ya utosi, wewe unapita hivi naenda kuozea wapi? Ni heri nikafungwa na nikajua kwamba umewacha watoto wako wanateseka duniani kama mimi ninavyoteseka hapa kwako. Lakini niwe wapi? Wewe umeshazikwa. Aliona kama masiara. Nilishika kweli kile kisu kwa hasira. Maana nilikuwa na hasira mpaka natetemeka. Yaani naongea huku nalia.
Yeah.
Nikashusha, si amepiga goti hivi. Nikakishusha. Ile kinafika hivi, mdogo wake akaja akanipiga mkono kikaangukia kwa kule nyuma. Kwa hiyo wale wengine pale wakawa wametoka nje wamekimbia huku wanapiga yowe. Maana nilikuwa kweli nataka nimchome kwa sababu nilikuwa na hasira, alafu pili amenipiga. Alichonipigia ni nini? Sikielewi. Nikamwambia hebu niambie ulichokuwa unanipigia ni nini? Ni kitu gani?
Baada ya wale kukimbia kutoka nje?
Baada ya wale kukimbia, nikabaki mimi na yeye na yule mdogo wake.
Yeah.
Kwa hiyo wakawa wananifanyaje? Wanaomba msamaha. Kile kisu akawa yule dada amenipiga kwa hapa. Kikadondokea kwa huko nyuma. Kwa hiyo akakiwahi kwa huko nyuma, akaja akakitupa wapi? Nje. Nikamwambia pamoja na hayo, aniambie kwamba kisa cha kunipiga hapa ni nini? Au nilikosa kosa gani? Maana kama ni mimba ndio ameshajua kwamba nina mimba na ameshamjua mwenyewe. Alikuwa anatakaje labda kwa mfano. Na chanzo ni yeye. Nimfanyeje? Baada ya kuninyang'anya pale, kunishika, kunivuta kwa huku nyuma, nikamwachia huyu ambaye ndio huko nimemshika, lakini nikampa teke. La hapo mbele hapo kwenye maziwa. Kampiga teke moja, yani navutwa huku lakini nikamshoot teke kwa huko mbele.
Yeah.
Nikakalishwa kwa huko barazani. Watu wamejaa, ni nini jamani, ni nini? Nikamwambia jamani, hebu sikiliza niwaeleze.
Yeah.
Iko hivi, ni kweli ameniacha hapa. Jirani mmoja akasema ni kweli alimwacha hana chochote, na huyu dada alikuwa anakuja kula kwangu, basi hata kama ni hiyo mimba, huyu dada ndo alichangia. Alafu leo hii alikuwa anatangaza kwamba anataka amtoe mtoto watu nini? Mimba.
Yeah.
Vijana pale wakasema pamoja na mwenyewe sasa mwenye mimba. Wanataka wamtoe nani anaitwa nani yule rais wa kule alostaafu. Ndo akaja nani?
Kabla ya Kenyatta.
Kabla ya Kenyatta.
Kabla ya Kenyatta alikuwa na yule aliyefariki au nani?
Sijui kama amefariki kwa wakati huo, sijui. Ila alikuwepo yule babu fulani.
Jomo au nani?
Sio Jomo.
Au Jomo wa zamani au Mwai Kibaki.
Kibaki.
Yeah.
Wanataka mnaniliwa mtoe Kibaki. Hakuna. Huyu ni Kibaki eti alikuwa anazaliwa hapo. Wanataka mtoe. Sasa vijana kule nje wafanyaje? Wamechachamaa. Wanataka kuingia kwenye geti. Maana sasa hapo wako dirishani.
Geti waingie kufanya nini?
Waingie kumpiga yule dada.
Ah, okay.
Kwa sababu gani? Unajua kule wanathamini sana kufanyaje? Yaani wanathamini mtoto kuliko kusema kwamba tukatoe mimba. Kwa hiyo wanatamani hata yule mtoto ungemzaa ukamtupa mahali wakamokota wakafanyaje? Wakamlea.
Okay.
Basi. Unajua huyu dada ni mshenzi sana huyu. Anataka kumtolea mwenzake mimba. Mbona wakake asimtoe? Mbona wakake asimtoe anamlelea? Alafu pili hamlipi dada wa wenyewe. Ulimtoa huko kwa sababu gani? Au kijakazi wako? Kwa hiyo pale watu wakawa, mdogo wake sasa akawa ametoka nje anaongea na nani? Na Ruth. Alipoongea na Ruth, Ruth akamwambia.
Ruth gani?
Ruth huyo mtumishi.
Mwenyewe aliyekupeleka Kenya.
Ewa.
Akakutelekeza.
Akanitelekeza. Sasa anaongea naye kwa sababu nilishashika kisu ili nimjeruhi mdogo wake.
Anaongea naye kwenye simu au alikuja?
Kwenye simu.
Ah, kwenye simu.
Kampigia, alipompigia akaongea naye vizuri, alipoongea naye vizuri, sijui alichokiongea. Akarudi ndani. Akaniambia Jeni, njoo. Kaja. Akaniambia Ruth anataka aongee na wewe. Nikamwambia mwambie aache mambo ya kunisanifu. Hii yote mpaka itokee ni yeye amefanyaje? Amekuwa ni chanzo.
Okay.
Amepigiwa simu ili atume hata kama ni hiyo nauli, amekataa. Leo hii anakuja anataka ongea na nini na mimi. Nikamwambia hapana, naomba sitaki nini? Sitaki unafiki. Mwambie sitaki kuongea na yeye. Hapo hapo na simu iko loud. Nikamwambia sitaki kuongea na wewe. Ukitaka basi nifie huku, nitakufa na wakwenu. Basi tukaacha. Karudi zangu ndani. Asubuhi yake akashambuliwa shambuliwa pale ile jioni, wakaondoka hapo. Alivyoondoka hakurudi. Tukalala mimi na yule mdogo wake. Asubuhi huyo hapo akaja. Alivyokuja na ratiba ya kuondoka leo, nikamwambia sawa. Kwa hiyo kaweke mambo yako sawa. Mwagani na wewe nani wako, awara yako.
Kwamba mimi naondoka.
Yeah. Mhm.
Akaniambia, lakini kabla ya kuondoka nataka nionane na wewe hawarako. Maana mimi huyu dada sasa mwenye nyumba.
Nani anasema hivyo? Mm.
Kabla ya kuondoka nataka nionane na wewe hawarako ili akubali kutoa hiyo mimba.
Mm. Mm.
Hata kama itagharimu laki hizo mbili, lakini nita make sure kwamba imefanyaje?
Mhm. Mbili. Mm.
Imetoka.
Mm.
Kaambia sawa, hamna shida.
Mm.
Kwa sababu nilikuwa nimeweka agano nikiwa msichana na nikiwa na imani ya wokovu ya kwamba vile ninavyoona watu wanavyoteseka kwenye mimba, wanavyoteseka kwenye mimba ambazo zisizotegemewa, kwamba wanakuwaje.
Mm. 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 Mm.
Niliona uchungu, nikamwambia Mungu hata kama nitapata mimba nikiwa kwenye wakati mgumu, sitaweza kufanyaje?
Mm. Mm. Mm.
Kuitoa.
Okay.
Usiku ule nilikuwa nimelala, amenipa madawa yake mengi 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 mengi, nimekunywa, lakini haikuweza kufanyaje?
Mm. Mm.
Kufaulu.
Mm.
Usiku ule tukalala, nilivyolala usiku ni sasa ndoto ikanijia kwamba, yani nasikia tu kwenye moyo wangu kwamba sauti inaniambia kwamba agano, kumbuka agano, kumbuka agano.
Mm.
Nikaletewa ile sehemu ambayo tulikuwa tumekaa na wenzangu kwamba nilikuwa nimeshawaambia kwamba mimi hata nikasema nikapata ujauzito wakati nikiwa kwenye wakati mgumu, kwa kweli sitafanyaje?
Mm. Mm.
Si nitautoa.
Yeah.
Kwa hiyo sauti yani nilivyosikia ile sauti nikapelekwa na ile sehemu ambayo tulikuwa tumekaa na wale wenzangu, nikawa naongea. Asubuhi nikamwambia yule dada, mimi siwezi kufanyaje? Siwezi kutoa.
Mm.
Akaniambia kwa sababu gani? Hawara wako amekuambia kwamba usitoe. Sijui ni maneno kibao. Nikamwambia ngombe kitu.
Mm.
Uamuzi uko kwangu.
Mm.
Kutoa au kutokutoa.
Mm.
Lakini nisikilize vizuri.
Mm.
Dadake akamuuliza, hebu msubiri kwanza, mdogo wake. Akamuuliza, wewe dada umeshawahi kutoa mtoto?
Mm.
Kupata mimba ukiwa kwenu au uliacha mtoto? Nikamwambia kweli mimi sijawahi kuacha mtoto. Na hapa nilipo bado ni mdogo.
Mm.
Ehe, kwa hiyo sasa hivi unajuaje kwamba unavyoitoa hii mimba utapona au hutapona? Nikamwambia mimi sijui maana nimemeza madawa usiku kucha.
Mm. Mm.
Nimepewa, nakwambia nimepewa yani dawa karibu zije hizo hiyo glasi.
Yeah. Mhm. Kwa ajili ya nini dawa?
Nikamwambia mimi siwezi. Ili mimi nitoe mimba.
Mm.
Nikamwambia haya. Kama hujawahi kutoa, asikulazimishe kufanyeje?
Mm.
Kutoa. Naomba ufanyeje?
Eh.
Ukatae. Kakataa kweli.
Mm.
Siku hiyo akaamka, nikaenda kumwambia yule kaka, hata akija sasa hivi aikuuliza habari ya mimba, mwambie mimi kwetu usimamie pale pale uliposimamia siku ile kwamba kule kwetu watu hawatoagi nini? Hawatoagi mimba. Kama mtaka kumpoteza ndugu yenu sawa.
Mm.
Muda huo akawa yuko kwenye ratiba za kwenda Watamu.
Yeah. Yeah.
Akaniambia sasa nenda kamwage rafiki yako kwamba unaondoka.
Aha.
Nikamwambia mimi siendi kumwaga mtu yoyote.
Yeah.
Mimi naondoka.
Na unaondoka kuelekea wapi?
Tunaenda Watamu sasa.
Na sawa.
Tuhamishe vitu ili kusudi asilipe kodi tena kwa mara nyingine.
Pale. Mm.
Basi tukaondoka.
Mm.
Lakini jioni yake yeye akaja akawa hayupo, ameenda kwenye mipombe yake.
Mm.
Yule kijana kaja pale, kaniachia hela ya kula, kaondoka.
Mhm. Mm.
Basi alipokuja yule dada akaniuliza, umeenda kumwangalia yule warako? Nikamwambia mimi sijaenda mahali popote.
Mm.
Mimi niko hapa na wala sihitaji kwenda kufanyaje?
Mm.
Kumuaga.
Mm.
Nikamwambia sasa tunaenda, lakini tunafika kule unakaa siku za kuhesabu, nitakuwa nimepata hela yako, uende nyumbani kwenu.
Mm.
Nikamwambia sawa, utakuwa umefanya la nini?
Mhm. Yeah.
La heri.
Yeah.
Nikamwambia sawa. Nikakaa asubuhi hiyo akaja tukaandaa vitu tukatoa, tukachukua kibajaji vile kama viguta vile, tukapaki vitu, tukachukua na mabegi, tukafanyaje?
Mhm. Mm. Yeah. Mm. Mhm. Yeah.
Tukaondoka.
Yeah.
Kwa wakati tunapita pale kwa yule kaka wanyama, si akamuona, akampigia simu, kumpigia simu akamwambia mambo yameshaharibika huku, mimi si tunafanyaje?
Yeah.
Tunaondoka.
Mm.
Mambo gani yameshaharibika? Akamwambia mambo yalishaharibika, msichana kafanyaje? Kazidiwa nguvu huku, kafanyaje? Kabeba mimba.
Yeah.
Hamna shida, mimi nitamlea. Nikamwambia mimi kama ni huyo kaka mnayeongea naye, kwa kweli mimi labda ukampe mtoto wako.
Mm.
Akakasirika. Basi mimi nikawa nimenyamaza, huyo kwenye gari, tukafika hiyo Watamu yenyewe.
Yeah.
Tumefika Watamu. Kumbe tulivyofika sasa nyumbani, tukaingia, tukakaa, tukapika chakula tukala. Anania kwamba aende akachukue, kuna vidonge fulani, sijui ni vidonge vya aina gani, mimi sivijui, maana sijawahi kufanya hivyo.
Mm. Yeah.
Akachukua vile vidonge, kuna vidonge viko kwenye kipakti vinne.
Yeah.
Ina maana kwamba kama mimba ni ya miezi 2 au 3 ina uwezo wa kufanyaje?
Mm.
Wa kutoa.
Aha.
Akampigia mama yake simu. Akamwambia mama, huyu mdada aliyokuja na Ruti nataka aje huko nyumbani.
Mm.
Maana hela ya kumpa sasa hivi sina.
Yeah.
Nimetumia kweli hela yake, lakini hela ya kumpa sasa hivi sina.
Mm.
Ila kuna vidonge nimempa, ni mjamzito.
Mm.
Ila kuna vidonge nimnampa. Mpaka apande gari afike hapo kwenu, mimba itakuwa imeshafanyaje?
Mm.
Inaanza kuharibika.
Mhm.
Na maana utakuwa unaona kama period.
Mm.
Akamwambia mama yake, akamwambia ng'ombe kitu.
Mm.
Huo msala ni wa kwako.
Mm.
Mimi siwezi nikapokea kitu ambacho umekifanya wewe nikaja kikaharibikia hapa kwangu.
Mm. Yeah.
Hivi mimi nitakuwa ni mgeni wa nani?
Mm.
Mamake kweli alikuwa ni mwokovu, mwokovu ule mwokovu kweli.
Mm.
Basi mama akakataa. Alivyokataa mama yule akaja akaniambia basi hamna shida, nitamtuma tu hivyo hivyo aje na mtoto.
Yeah. Mhm. Mm.
Kaambia sawa.
Mhm.
Mtoto huyo nkaandaliwa kama siku ya 3 yake.
Mm.
Akaja. Kaandaliwa pale, tukapewa nauli, tukaondoka.
Yeah. Mhm.
Tumetoka Mombasa, tumefika Oloitoktok pale, tukananili.
Mm.
Tukakaa. Sio Oloitoktok, sijui ni sehemu gani pale, lakini iko kama kwa Masai Masai hapo katikati katikati.
Yeah.
Basi. Tumefika pale, tukashuka tukala, tumekula tukaondoka.
Mhm. Mhm.
Tumefika sehemu moja ambayo ndio stendi ya hapo sasa, ili uchukue toyo ikupeleke nyumbani kwao.
Mm.
Tukashuka Emali.
Mm.
Basi tulivyoshuka pale Emali tukamkuta huyo mdogo mtu yuko hapo.
Mm.
Tukachukua toyo, tukapanda toyo, tukafika nyumbani.
Mhm.
Kufika nyumbani, tumefika pale nyumbani kwao, tukafika pale tukakaa kweli.
Mm.
Mama yule kawa kanipenda, basi tukawa tumekaa na yule mdogo wake sasa, maana mdogo wake huwa yuko nyumbani kwao tu.
Yeah.
Zali ndo likaja pale sasa, ambalo lilikuwa ni zali kubwa kwa babake na yule mchungaji, huyo Ruti.
Yeah.
Babake alikuwepo kwa mamake Ruti.
Hapo umefika kwa nani? Sio Ruti mwenyewe.
Hapana, Ruti bado yeye yuko huku.
Mm. Ni Ruti au Lucy? Ruthi.
Ruth yeye. Sasa sisi tumezoea kuita Ruti.
Okay, sawa. Mm.
Basi tumefika pale nikamkuta baba na mama na huyo dada ambaye alikuja kutupokea.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo tukaendelea kukaa na yule ana familia.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kufika pale kukaa na familia, kukaa pale nikaunganika kwa mmoja wa ile familia.
Mm.
Ili nimngoje Ruthi atume nauli ili nifanyeje?
Mm. Mm.
Nirudi nyumbani.
Mhm.
Lakini nauli ile ikawa kama hawataki kuituma.
Mm.
Nia na dhumuni la yule dada labda ni sijui nifanyeje kule kwao, mimi sijui.
Mm. Mm.
Kunifanya kama msukule yani.
Nani huyo?
Ruth.
Ruthi.
Huyo Ruth.
Eh.
Basi yani kama mtu hataki umemuelezea shida yako, hataki kukutatulia, na yeye ndo mwenye sauti pale kwao, sina maana kwamba alikuwa anataka tu na ameshaambiwa kwamba si halipwi.
Alikuwa anataka kufanya hivyo? Eh. Mm. Mm.
Sina maana kwamba wewe utakuwa ni mkijakazi wa pale.
Eh, atakuwa na nia tu nyingine mbaya labda tuseme.
Ehe, basi.
Mm.
Na isingekuwa basi ni ile mimba, ningekuwa basi nimezekea na pale.
Mm. Okay.
Unaona?
Mhm.
Basi nikaja pale na mimba.
Mm.
Na unavyojua kabisa kwamba huwa mimba inakuwa ina tabia kukataa chakula wakati mwingine.
Eh.
Kwa hiyo kile kitakachopikwa pale hata kama haukipendi itabidi tu ule kwa sababu uko kwa watu na uko katikati ya mateso.
Mm. Mhm. Mm.
Basi ikabidi tufanye hivyo.
Yeah.
Tukakaa pale, shida ikaja sasa kwa yule baba, baba yake Ruth sasa.
Mm. Mm.
Baba yule akawa amenichukia sana kutoka rohoni.
Ruth alikuwa ni mweupe mweusi?
Mweupe.
Mweupe, white kabisa. Okay.
Yaani unapomuona Bahati Bukuku ndio hivyo hivyo alivyo.
Eh. Sawa sawa.
Unaona?
Sawa.
Basi wanafanana hivyo hivyo.
Maana nilijaribu kuingia kwa mfano mtandaoni kujaribu kuandika labda Pastor Ruth, lakini naona sikuziona. Sababu hata huyu sio yeye. Ulipataka tetesi zote kujua yuko wapi?
Hapana.
Mm. Hakubahatika kujua.
Hamna na nini nyingine.
Picha au?
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji.
Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.